Sami Zakaria ibn Yahya يقول: سمعت أبا بكر ابن عياش قال له رجل: يا أبا بكر، من السني؟ سني ni nani? Mtu wa sunna ni yupi? قال: الذي إذا ذكرت الأهواء لم يتعصب لشيء منها. Ni yule ambaye panapotajwa bid'a hafanyi taasub na chochote katika hizo. Kwa hivyo ukiona wewe kukitajwa bid'a kuwa wasikia wanyezwa nyezwa hivi wawashwa washwa, ujue umo. Ukisikia bid'a imetajwa, ukisikia watu wa bid'a wametajwa, akitajwa Mufti Menk, nasikia iwaje hapo, mzushi mkubwa yule, jisufi laja humo, na kuna wengi watakwenda kumsikiliza, hawajielewi. Atafsiri suratu Taha alipofika Arrahman arshi stawa akaruka. Kwa sababu gani? Sababu hapa akipagusa hapa aogopa. Ikiwa ataizungumza haki watu wa batil watamsimamia, na ikiwa atazungumza batil watu wa haki watamsimamia. Kwa hivyo hal ruka birri, tupeni tafsiri yake ya suratu Taha, Arrahmanu ala al-arshi stawa. Wapi tafsiri? Kifika hapo aruka. Mashaallah, si aya ile katika Qur'an. Lakini tizama leo mtu akitahadharishwa, bana hatutaki kujua bana, utaki kujua nini? Chukua, wataka wacha. Liyahlika man halaka an bayinatin wa yahya man hayya an bayina. Mwingine huyo yuaje? Ali al-Halabi. Jamaa, sijui tuna janga gani sisi watu wa Mombasa. Mungu aturehemu. Allah yarhamna, Allah yarhamna wallah. والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع كلهم في Mombasa. Hamkuona kwengine. Hawa wengine karne iwaja. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim. Hawa wote wanawavyuoni wametahadharisha, wala si mimi wala si wewe, sisi wanafunzi. Ambia wewe kama nani? Si mimi wala wewe, si chochote. Lakini kuna wanawavyuoni wakubwa wa sunna watahadharisha, na ni wajibu juu yako zikikujia habari kama zile kuzifuata. Wala hii haiitwi taklid kama wanavyodhania baadhi ya wasiojua, ama ni shubha wanayoieneza, bali ni kukubali khabaru thiqa, habari ya mtu anayeaminika. Haiwezekani wanawavyuoni kama wale walio na uadilifu kuwa wamemzungumzia kwa dhulma. Tizama maneno yao, wasema nini na kwa hoja gani. Kwa hivyo twaletewa Mufti Menk, hata sijui ni mufti wa kutoka wapi huyo, sijui nani alimpea huo mufti huo. Haya, kitoka huyo aingia Qarni biqurunihi, akitoka huyo aingia Ali al-Halabi bitamyiihi, na watu wa QSS wamsubiri wao ndio watuletea shari kama hizo. Sallallahu yahdiyana wa iyyahu. Wallahu almusta'an. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah: عجبت لقوم عرفوا الإسناد وصحته يذهبون إلى رأي سفيان. Nashangaa na watu ambao washaifahamu isnad na usahihi wa isnad kisha waenda kufuata rai ya Sufyan. Yuqalu hadha fi Sufyan ath-Thawri, man Ali al-Halabi wa Mufti Menk wal-Qarni. Haya maneno yaambiwa kwa mtu kama Sufyan, kina Sufyan ibn Uyayna ama Sufyan ath-Thawri, watu wakubwa kabisa katika ilmu, ulama usalaf, aimma. Nani hao watu wengine? Pamoja na kwa Imam Ahmad kusema haya sio kuwa asema ni mubtadi', la, aonyesha kukhalifu sunna kwa kumfuata yule atakavyokuwa ni makosa. Sembuse ikiwa ni mzushi itakuwaje? Wallahu ta'ala yaqul: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim.
Na haya maneno ni wajibu juu ya kila anayeyajua kuyafafanua na kuyaweka wazi kwa watu. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu. Ni haramu kwa mwenye kujua afiche kile anachokijua katika haki, ukawacha umma, kesho utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sio ufidhuli au kujitia katika mambo ambayo hayakuhusu. La, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kataza du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum qadhafuhu fiha, akatuonya kutokamana du'atun ala abwabi jahannam, walinganizi katika milango ya moto. قال ابن عباس رضي الله عنهما: يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء، أقول قال الله وتقولون قال أبو بكر وعمر. من سما قال الله نيم سما قال أبو بكر وعمر. Haya maneno ambiyo kuhusu Abu Bakar na Umar, fakaifa man huwa dunahum, fakaifa bilmubtadi'a. Taassub ya hali ya juu. Ya akhi, truk taassub, taassub lilhaq, kuwa na taasub katika haki, si kuwa na taasub na mtu, kwa sababu yule mtu aweza kupata, aweza kukosea kila alichokipata katika haki. Kuwa na taasub na haki. فإذا كان هذا التحذير والوعيد في اتباع أفضل الناس بعد الأنبياء من غير دليل، ikiwa hii tahadhari na makamio yamekuja kwa wale wanaofuata wabora katika watu baada ya mitume bila ya dalili, fakaifa biittiba'i man huwa la fil 'iri wala fil nafir. Subhanallah, itakuwaje kuwafuata watu ambao ni mambumbumbu, hawajifahamu, hajui gumba la mkono tofauti yake na gumba la mguu, hajui tofauti hiyo. La ya'rifu ku'u min bu' mimman la yu'rafu bi'ilmin wala fadl, hajulikani kwa ilmu wala fadl. Illa annahu yujidu shakhshaqata alkalam, kama Mufti Menk, kile Kiingereza kingi akikiteremsha tondo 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 tondo, basi wasikia raha wale azungumza birrul walidain raha. Unamsikia anazungumza kuhusu mke na mume wanavyoishi, unasikia kile kisa Mufti Menk antoa, basi mketi kama wanawake wa Kiswahili tu wetu hivi hivi, basi ndio mka hivyo. So tafuta ilmu watu zamani za kutafuta ilmu, la, hakuna hata siku moja azungumza kuhusu tauhid na umuhimu wa tauhid na shirk na bid'a na sunna, la. Nawe angalia, tizama ule mwaliko ulioalikwa mkubwa sana, sijui tarehe ngapi umealikwa mwaliko huo, wasema Sheikh Mufti Menk tena Sheikh atawasili Nairobi, Kenya kwa darasa itakayokuwa tarehe 8 Oktoba mwezi ujao, sio? Na tarehe 9 Mombasa. Mashallah, kuhudhuria darasa lazima ujiunge kwa mtandao. Du, mpaka ujiunge kwa mtandao, yani kujaza nafasi, maana watu wengi. Yani huyu mufti akija mpaka mwanzo ujisajili kwa mtandao, kisha na wako watakojisajili pata tabu siku zote ajui internet, lakini sasa hivi ataijua. Kwa sababu gani? Ataka na yeye awepo katika mikutano kama ile, wako ambao wataingia katika sehemu kama ile. Na pia wakataja ile maudhu ambao atayazungumzia, sema dealing with confusion huko Bomas of Kenya, halafu refining our character, mambo kama haya. Mungemwambia azungumze tauhid awalan, angezungumza kuhusu kullu bid'atin dalala, bid'a zimeenea nyingi, shirki zimeenea nyingi, lakini zitazungumzwa maudhu ambao hazitagusa mtu.
Tabia njema, mambo muhimu, sio kuwa si muhimu, muhimu, lakini kuna ya muhimu zaidi yakawachwa. Na haya twayazungumza, twajua kutazuka raddu fi'l, lakini tushazoea. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufa al-qawli ghurura. Lakini sisi tuamini kuwa alhaqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab fahadhihi sunnatu ar-rahmani. Alhaqu mansurun wa mumtahanun, haki siku zote Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru, lakini kuna mtihani pale waweza kuupata ukaonjwa. Fala ta'jab fahadhihi sunnatu ar-rahmani subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo itikadi yetu, ndani ya nyoyo zetu tuna yaqini. Fasbir inna wa'da Allahi haqq wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun sata'lamuna idha injala alghubaru ahisanun tahtahu am himarun. Ile vumbi likishatua ndiyo mtajua kuna farasi pale ama kuna punda. Kwa hivyo hayo ndio tuyafikisha kwa ndugu zetu, wale watakaoyakubali basi ni kheri kwa wao biidhnillahi taala, na watakaoyakataa fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.